Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Swali gani mtazamaji wetu? Hivi karibuni kulikuwepo na video clip ambayo ilikuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii ya jamaa anayejiita kuwa yeye ndiye Baba Shea na akapiga marufuku kwamba hataki Mama Shea endelee kumposti mtoto wake. Jamaa mwenyewe tumempata ambaye alijitambulisha kuwa Baba Shea kwenye mitandao. Licha kwamba tulifanya mahojiano na Mama Shea akakanusha akasema yule sio Baba Shea na hamjui. Tumeamua kuja kuzungumza na yeye mwenyewe mhusika ili atuambie ilikuwa kwaje na ni kweli yeye ndo Baba Shea ama vipi. Kaka vipi?
Poa.
Uko salama?
Niko salama.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Lituli, na maarufu kama Dula Bichwa. Mimi ni mtokea Mwandege Magengeni. Kuna clip moja ilikuwa inaendelea mtandaoni kwamba ni Baba Shea.
Clip yako.
Baba Shea ile
Ulijiposti wewe au ulipostiwa na?
Posti ni kama ni Baba Shea. Mimi sio Baba Shea. Pale nilikuwa natafuta upepo tu ili niende mjini, maana watu wengi walikuwa wananichukia. Ile clip bwana ilivuma sana mtandaoni, mitandao ya kijamii. Wengi napokea simu mbalimbali kwamba mimi ni Baba Shea. Mimi sio Baba Shea, mimi nampenda Mama Shea.
Kwa hiyo wewe sio Baba Shea.
Bila nilikuwa natafuta upepo niende mjini.
Ulikuwa unatafuta ile Waswahili wanaita kiki.
Nilikuwa natafuta kiki niende mjini maana watu wengi walikuwa wananichukia.
Watu walikuwa wanakuchukia. Kwa nini wanakuchukia Dula Bichwa?
Binadamu ndo tulivyo, walikuwa wananichukia tu na madhaifu yao. Na hadi leo bado wananichukia. Mimi sijui nitawakosea. Ila baada ya kutokea ile clip wakawa wengi wananipongoza. Maana mwana tumeenda mjini naona msanii siku hizi. Na mimi sio Mama Shea, yeye anapakia vitunguu anaenda nchi za nje. Mimi Mama Shea nampenda na mume wake pia anampenda. Natamani siku nione naye tuzungumze.
Mama Shea lakini hana mume wanavyodai.
Kama naomba basi baje mimi nimuoe.
Kama hana mume, wewe unatamani wewe Baba Shea wa ukweli.
Kama ni Baba Shea lakini mwenyewe kama nitamkosea basi atanisamehe. Sisi binadamu tuna madhaifu yetu.
Ndio. Okay. Kwa hiyo ulifanya vile ili upate kiki mjini utrend.
Nende mjini ni trend mitandao ya kijamii. Na kweli ile video imeuza sana mtandaoni.
Sawa sawa. Ulipataje idea ya kufanya vile? Ulipataje idea ya kufanya vile? Yaani ile akili ya kuamua kufanya vile uliitoa wapi?
Niliamua niende mjini. Niliamua niende mjini.
Ulirekodia wapi vile?
Nilikodia mtaani tu.
Amua tu ngoja niibuke naye.
Niibuke naye basi nikaenda mjini. Kwa Mama Shea maarufu, mimi nataka nipate maarufu kupitia Mama Shea.
Sawa. Hivi umewahi kumuona Mama Shea? Umewahi kukutana na Mama Shea live?
Namuonaga tu mtandao wa kijamii anacheza magongo ngoma. Matarumbeta.
Anapiga misamba.
Anapiga msamba mtandao wa kijamii.
Sawa sawa. Unatamani labda ukutane naye?
Natamani nikutane naye ndiye Mama Shea.
Ukikutana na Mama Shea utamwambia kitu gani?
Nitamwomba radhi.
Utamwomba radhi. Kwa hiyo okay.
Nimemkosea. Alikuwa nilikuwa nataka niende mjini, nishaenda mjini tayari.
Sawa sawa. Baada ya kuposti ile video, mtu wa kwanza kukupigia simu baada ya kuiona alikuwa nani?
Meneja wangu bila sitataja kwa jina.
Ndio alikuwa wa kwanza kukupigia.
Alikuwa kwanza kunipigia, mwanangu tumeuza.
Alafu baadaye watu wengine waliokupigia
Wakaanza kunipigia watu wa Mwanza, watu wa Iringa, watu wa Bukoba, watu wa Kilwa, wakaanza kunipigia simu. Ndugu zangu wakawa wanasema wewe siku hizi kwani mfanya nini mtandaoni, mbona tunakuona?
wakawa wanasemaje?
Utapiga na Mama Shea.
Wakawa wanakuambia utapigwa.
Utapiga na mume Mama Shea.
Ulikuwa unaogopa ulipokuwa unaambiwa kwamba utapigwa na
Nilikuwa naogopa mpaka waandishi habari wakawa wananiita kuja kunioji. Mimi nikawa naogopa kuja, nikajua leo wananitia askari nikamata.
Kwa hiyo ukawa unaogopa. Okay. Mama Shea mwenyewe alikutafuta baada ya kuona ile video?
Alinitafuta akasema nitampeleka polisi.
Mama Shea.
Alisikia mimi sina hela, ndo hivyo tena.
Mama Shea alitaka kukupeleka polisi lakini aliposikia huna hela akakusamehe.
Akanisamehe. Akanisamehe. Nasikia mtu na kama inge 20 nitampeleka polisi.
Okay. Lakini wewe mwenyewe uligundua kweli kwamba kile ulichokuwa umekifanya kwenye ile video yalikuwa ni makosa.
Ni makosa ndio.
Yalikuwa makosa. Okay. Na unakiri ni makosa.
Yale ni makosa. Na nimekiri makosa, naomba radhi. Jamii nzima inisamehe. Mimi binadamu nakosea. Ila hapa na namba zangu nataka watajie ndugu watazamaji hizi hapa.
Nataka tu kwa nini unataka watazamaji watajie namba?
Watajie watazamaji. Wale wanipigie simu waulize maswali.
Watu?
Wanipigie simu waulize maswali, hata maswali kama hapo sasa bwana nipigie kupitia hiyo namba hiyo.
Wanataka tuwatajie wananchi namba zao.
Tajie tu namba ina shida, tajie tu wananchi namba wanitafute, waniulize maswali.
Mimi nitawajibu.
Wakuulize maswali.
Mimi nitawajibu.
Maswali gani wewe ungependa
Sababu ananichukia mimi, natafuta hadi nipate jina basi mtandaoni. Jina sasa nimepata. Kila mimi ni mwigizaji pia naigiza.
unaigiza? Kumbe kuna filamu ziko mtandaoni au
Zipo zile mtandaoni zipo ndio zitafute tu. Mimi nimecheza.
kwenye filamu nyingi unacheza kama nani?
Tena Kingwendu mpiga chabo.
Kingwendu. Ah, kumbe kwenye ile movie ya Mpiga Chabo umo.
Nimo ndio.
Wewe pia ulikuwa mpiga chabo?
Nilikuwa mpiga chabo ndio.
Kingwendu ni mtu wa aina gani ukiwa unafanya naye kazi?
Kingwendu anakaa Kingugi.
Ni mtu wa aina gani ukiwa unafanya naye kazi Kingwendu?
Mzalamu. Mzalamu.
Kingwendu ni mtu wa aina gani ukiwa unafanya naye kazi?
Yeye hawezi kutongoza.
Hawezi?
Kutongoza. Lakini bwana kwenye ule msimamo Kingwendu ndiye alikuwa hawezi kutongoza, mpaka wanafunzi alikuwa anawatongoza yeye. Wanapita njia.
Okay. Ndio kwenye hiyo movie.
Kwenye hiyo movie.
Okay. Wewe unamjuaje Kingwendu?
Nilijua kupitia meneja wangu, alinipigia simu asubuhi saa 2.
Akakwambia
Leo kuna kazi tunatakiwa tufanye. Nimecheza filamu nyingi sana.
unacheza filamu nyingi ikiwemo hiyo Mpiga Chabo.
Yeah. Piga Chabu, mtoto wa jini, nafsi, Swaumu.
Okay. Kwenye Mpiga Chabo ulikuwa unapiga chabo pia?
Nilikuwa namchungulia mtu chooni.
Ni mambo zako katika maisha yako ya kawaida au ndo kwenye movie?
Kiki tu.
Kwenye movie. Okay.
Mpaka mtaani mpaka jina sasa naenda mpiga chabu.
Mpaka mtaani. Okay. Una lipi la kumwambia Mama Shea?
Masha naomba lazi. Nataka nifanye naye kazi.
Unataka ufanye kazi na Mama Shea?
Filamu.
Unataka mfanye kazi ya filamu na Mama Shea?
Mimi nitaongea na meneja wangu.
Mkifanya kazi na Mama Shea unahisi itafanya itauza eh?
Tutauza.
Kweli?
Kweli.
Kwa nini unaamini kwamba mkifanya kazi na Mama Shea utauza?
Mimi nifanya kazi lazima aende mjini. Nifanya kazi lazima aende mjini. Mimi basi singeli wengi nafanya nao kazi zinaenda mjini.
Waimbaji wa singeli. Kwani wewe unaimba singeli?
Ah, si napenda tu muziki wa singeli.
Huwa unaonekana kwenye video za wasanii?
Za Dogomalo.
Video zake.
Dogomalo nampenda sana.
Kwenye video zake huwa unaonekana unafanya nini?
Pale nimekaa tu.
Umekaa tu.
Ninampenda sana kama ananisikia sasa hivi.
Huyo dogo ni mwimbaji wa nyimbo za singeli au?
Napenda nyimbo zake. Ila mwenyewe mimi anakuwa nikubali, mimi napenda muziki wake kama ananisikia sasa hivi.
Anapatikana wapi?
Huyo Magomeni. Anakaa Magomeni dogo.
Anakaa Magomeni.
Dogomalo.
Okay. Dula Bichwa umeoa?
Bado sijaoa.
Kwa nini?
Wanawake wananizingua.
Wanawake wanakuzingua?
Wananizingua, hawanitaki.
Wanakuzinguaje?
Hawanitaki.
Kwa nini hawakutaki?
Wanaona sina kwa siwezi kutongoza.
Uwezi au unaweza?
Naweza kutongoza lakini wanawake naogopa kutongoza.
Sasa unaogopa kutongoza kwa nini?
Sina pa kuanzia.
Kwani Dula huwa wanaanzia wapi bwana? Mbona wewe sikuelewi? Kwani kutongoza mtu unaanzia wapi?
Mwambia nakupenda mimi nashindwa, siwezi kumwambia. Wanakula sana hela zangu. Na mimi sina mzuka nao.
Unamzuka?
Mpaka ile iliyoisha mimi nimepigwa na mama mmoja hivi. Kanivulia nguo kama alivyozalia, mimi kaja kanipiga.
Lishindo.
Sio nilishinda mimi Muislamu. Sio nilishinda mimi Muislamu.
Kwa unahitaji mpaka ndoa.
Mpaka ndoa.
Ndoa kwanza. Okay. Una lipi ambalo unaweza kuambia Watanzania ambao wanakutazama sasa hivi?
Nasema hii hapa ya Mama Shea hii, sija na mwingine akaiga. Mimi nimesamehewa, sasa sija mwingine akaiga. Na wasia ndugu zangu, hii ya Mama Shea sija mwingine na mwingine wakaiga. Mimi nilikuwa natafuta pepo niende mjini na sijirudi na sirudi tena. Mama Shea, mbona nisikia sasa hivi, naomba unisamehe.
Sijui kama nitakuwa nimesema vibaya nikisema unaonekana kuwa mwenye matatizo.
Ah, oye useme vibaya, mimi matatizo, nilikuwa naomba msaada. Kama rais wa matatizo na matatizo.
Una matatizo gani?
Kama rais wa Jamhuri ya Muungano ananisikia mimi hali yangu ni hii nilionayo.
Sawa sawa sawa, shusha. Hili ni hii tatizo ulionayo inaitwaje?
Ni ugonjwa wa ngozi.
Umekwanza lini?
Tangu kwa mama yangu tumboni.
Kwa hiyo umedumu nao kwa miaka mingapi?
Miaka mingi sana.
Umekuwa ukitibiwa ukiisha, hujawahi kutibiwa?
Najisikia tu maumivu.
Huwa inakuuma.
Na macho yanakuwa yanauma.
Pole sana. Umewahi kupewa matibabu?
Matibabu niliwahi kupewa Lindi. Dawa ziliishia, sina uwezo.
Lakini uliwahi kupona, uliwahi kujisikia?
Niliwahi kujisikia vizuri.
Ulikuwa unatibiwa kwa kienyeji au kwa kizungu?
Kwa Kiswahili dawa za wazungu.
Kwa?
Kwa Kiswahili dawa za wazungu.
Okay. Ombi lako kwa Watanzania nini?
Mimi nilikuwa naomba wanisaidie ndugu zangu wa Tanzania kama wananisikia saa hii. Namba zangu za simu hizo hapa nimekugea, watajie kwanza.
Namba za Dula ni 0606 068 00 73 988.
Anitafuta kupitia namba tuongee.
Mama Shea.
Kama ananisikia, mtaje hizo namba anitafuta tuongee.
068 00 73 988. Hizo ndo namba za Dula. Umesajili wewe mwenyewe kwa kitambulisho chako?
Cha dada yangu, na kama kuna mtu ambaye anataka kuolewa na mume, mimi nipo tayari. Namba zangu hizo hapo. Jamaa kaziachia mtandaoni.
Basi wa Dula, sisi tukushukuru bwana.
Amina.
Asante sana.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.